Mtazamaji wangu, nikukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka nishare na wewe passing chords za msingi katika ufunguo B ambao ni huu hapa. Kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa katika kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe kila siku katika ukurasa huu. Sasa ufunguo B ni huu hapa, button ambayo nimezishika hapa mbili. Hebu tuangalie kwanza major scales za ufunguo B alafu tuendelee. Ufunguo B ni huu hapa. Major scales zake B namba 1, C sharp namba 2, D sharp namba 3, E namba 4, F sharp namba 5, G sharp namba 6, A sharp namba 7 na B namba 1. Ufunguo huu ni moja kati ya funguo nzuri sana kwa sababu unatoa sauti nzuri sana. Sasa tunapozungumzia passing chord, kama nilivyosema, ni kodi ambayo unapiga kati ya kodi moja na kodi nyingine. Ni kodi ambayo unaipitia unapoelekea kwenye kodi nyingine. Kwa mfano, unatoka moja naenda tano, nikipiga kodi katikati ya kodi namba 1 na 5, hiyo kodi tutaita passing chord. Sasa nataka nishare na wewe baadhi ya passing chords za msingi kwa wewe ambao unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza katika ufunguo huu B. Major chords za ufunguo huu B, B major namba 1, C sharp minor namba 2, D sharp minor namba 3, E major namba 4, F sharp major namba 5, G sharp minor namba 6, A sharp diminished namba 7 na B major ni namba 1. Ni rahisi. Sasa tuangalie baadhi ya passing chords, tuangalie progression ya 1 4 1 5. Yaani ninaposema 1 4 1 5 ni 1, unakwenda 4, unarudi 1, unaenda 5. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. Hapa nimepiga major chords peke yake bila kutumia passing chords. Unapotoka 1 unaenda 4, unaweza kupiga namba 2. Namba 2 ni hii hapa. Unaona? Huku nimeshika 2 ambayo ni C sharp, huku nimeshika C sharp minor ambayo ni chord namba 2. Kwa hiyo C sharp, E na G sharp. Kwa itakuja kuwa unaona, nipata hiyo. Ya kwanza unaweza ukaitumia. Kwa nikipiga hii hapa inakuwa passing chord ya mimi kunipeleka hapa. Lakini pia unaweza kutumia hii hapa. Hapa nimetumia namba 3. Nimeshika 3 ambayo ni D sharp. Huku nimeshika D sharp minor ambayo ni chord namba 3. Alafu nakuja 4. Kwa hiyo itakuja kuwa unaona hiyo. Kwa mara nyingine, ukishazoea sana, kama una haraka unaweza kupita kwenye zote, yani namba 2, namba 3. Unaona hiyo? Mfano, wastahili Bwana, wastahili.
Mbili. Naona hiyo ni kutoka moja kwenda nne, lakini pia unaweza kuongeza hii hapa astahili ewe Bwana. Sasa hii hapa, hii ni E sharp diminished, E sharp, F sharp na A inakusaidia wewe kuja hapa. Unaona kwenda kuja wastahili ewe Bwana. Nafikiri umeona. Kwa hizo ni baadhi ya passing chords ambazo ukazitumia. Kwa hiyo inarahisisha na kunogesha muziki wako. Wastahili. Baada ya kutoka hapo moja kwa moja unaenda direct, unaenda hapa wastahili. Kwa hiyo unatumia passing chord wastahili Bwana. Jambo la kwanza. Jambo lingine tuangalie sasa, ukiwa unatoka nne unarudi moja, kwa hiyo itakuja wastahili, labda nitumie hii hapa Bwana. Nimefanyaje? Nikiwa hapa namba 4 nimepiga hii hapa, huku nimeshika vile vile 4 ambayo ni E, huku nimeshika E, nikashika E ambayo namba 4, nikashika G sharp ambayo namba 6 na namba 2 ambayo ni C sharp. Hii imenileta moja. Kwa hiyo wastahili passing chord Bwana, hiyo hapo wastahili. Nafikiri umeipata vizuri, nirudie. Wastahili, hapa nipige hii hapa Bwana, wastahili. Kwa mara nyingine wastahili. Naona hiyo. Sometimes kama hutaki kutumia hii hapa, unaweza ukatumia hii hapa. Unaona hii inakuja kuwa E minor. Ulikuwa hapa namba 4, unashusha huyu anakuja hapa, huyu inakuja kuwa E G alafu na B ambayo ni E hii hapa, kwa sababu hii namba 3 tunasema hii ni sharp 5, au kwa sababu hii namba 6 tunasema flat 6. Naona inatusaidia sisi kuja moja. Kitakachosikika ni hiki hapa, wastahili Bwana, wastahili. Naona, kwa hiyo unaweza kutumia hii au sasa tunataka twende tano. Wastahili, naona wastahili, naona hapa natumia hii hapa. Kumbuka hapa nipo kwenye 1, 3 na 5. Kwa hiyo huku nakuja kushika 1 alafu 3 na 6, 1, 3 na 6 inanipeleka mimi kwenda 5. Naona, kwa hiyo wastahili Bwana, wastahili. Naona hiyo. Kwa Hapa nimepiga hii hapa au hii hapa zote au sasa nataka nirudi kutoka tano nije moja. Hapa nafanyaje? Nilikuwa hapa. Hii ni nini? Hii ni tano alafu moja alafu tatu. Tano moja tatu. Naona inakuja moja. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili. Naona kwa nimemaliza mzunguko wangu. Kwa hiyo hicho ndio nataka kushare na wewe passing chords. Kwa hiyo nakuja hapa, una ukapiga hii hapa, ukapiga hii hapa, au ukapiga hii hapa, ndio tukaja hapa na hapa ukapiga hii hapa, au ukapiga hii hapa, tukaja hapa na kupiga hapa kwenda tano, na kutoka hapa. Mungu akubariki sana, naamini umenielewa vizuri. Kwa hiyo tumia passing chords kufanya muziki wako uwe na ladha tofauti na ile ambayo ingeweza kusikika kama hakuna passing chords. Mungu akubariki sana. Kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambao unashare nawe katika kurasa huu.